Paulina Alex Majogoro, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la NELICO. Siku ya leo tunapowapongeza vijana wetu wanaoelekea kufanya mitihani yao ya kidato cha nne, bado tunawakumbuka watoto wengine ambao wana changamoto kubwa. Kuna watoto wanapitia changamoto za ukatili, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia. Hayo yote ni changamoto zinazowakabili watoto. Na kama tulivyopata taarifa kutoka kwenye Tanzania Bureau of Statistics zinazoonyesha kwamba kwa kweli mkoa wa Geita bado kuna jitihada zinatakiwa kufanyika, kwani sisi ni wa kwanza kwenye school dropout na changamoto zingine zinazowakabili watoto. Kwa hiyo nini kifanyike katika mkoa wetu wa Geita? Cha kwanza kabisa, wazazi tufahamu wajibu wetu. Tunao wajibu wa kutoa malezi bora kwa watoto wetu. Sayansi ya makuzi maendeleo ya mtoto inasema mtoto analelewa kuanzia mwaka 0 mpaka 8. Hapo ndipo unapomfinyanga mtoto unayetaka. Ukitaka awe mzuri ni kipindi hicho. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni la wazazi kuhakikisha kwamba tunatoa malezi bora kwa watoto wetu, tunakuwa mfano bora kwa watoto wetu, tunakuwa waelekezi wazuri. Sisi ndio walimu wa kwanza. Lakini kingine cha kufanya Geita, zamani enzi za Mwalimu Nyerere tulizoea kuambiwa kwamba mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Jamii nzima tushirikiane kuhakikisha kwamba tunasimamia malezi ya watoto wetu bila kujali ni mtoto wako wa kuzaa, mtoto wa jirani, mtoto wa ndugu yako. Hao wote ni watoto wa Tanzania. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa la kuwaelekeza, la kuwaonya, la kuwarudi wanapokosea.
Mimi naitwa Juma Jumanne. Nimehudhuria graduation ya leo katika shule hii ya Adventisti nikiwa kama mzazi. Nina mwanafunzi ambaye anamaliza kidato cha nne mwaka huu katika shule hii. Of course, siku hizi kuna ulegevu kidogo kwa wazazi huko mtaani. Yale malezi ya zamani ambayo ilikuwa tunapata kwa wazazi wetu kwa siku hizi hayazingatiwi sana na wazazi wa sasa. Utaona zamani mtoto alikuwa ni mtoto wa eneo husika. Kama ni kijiji, alikuwa mtoto wa kijiji, kama ni wa mtaa, alikuwa ni mtoto wa mtaa. Kwa maana alikuwa akikosea anaweza akaadhibiwa na mtu yeyote yule na bila mzazi kukasirika. Lakini siku hizi ukimgusa mtoto wa mtu, basi hilo ni la kwako, utajenga chuki kati ya mzazi na mzazi. Kwa hiyo sasa kila mtu sasa hivi ni anaendelea kulea mtoto wake kama mtoto wake, lakini kimsingi mmomonyoko mkubwa wa maadili huko mtaani mkubwa tu. Ya kwanza ni lazima turudi kwenye tamaduni zetu, kwenye tamaduni zetu, kwa maana kwamba pale mtoto, yani wazazi tusiwapende watoto kiasi kwamba hatuwezi kuwachukulia hatua, kwa sababu kumwadhibu mtoto sio unyanyasaji au sio ukatili wa kijinsia au sio ukatili dhidi ya watoto, isipokuwa unaweza ukamwadhibu kwa nia njema kabisa ya kuweza kumcorrect, kumrekebisha pale ambapo anakengeuka. Lakini siku hizi watoto wanalelewa kiasi kwamba hawapati adhabu yoyote, hawapigwi hata na mzazi, hawaonywi, hawaelekezwi. Kwa hiyo mtoto anaogelea tu akijua kwamba yote yale anayoyafanya ni malezi mema, kumbe unakuja kukuta kwamba ni malezi tofauti kabisa na yale ya zamani. Kwa hiyo sasa hivi turudi tu kule nyuma kwenye mila na desturi zetu, tuweze kulea watoto wetu katika maadili mema kama ambavyo ilivyokuwa huko siku za nyuma.
Mimi ninaitwa George Hezron, ni mkurugenzi wa shule za Geita Adventist. Kwa hiyo kwa leo tulikuwa kwenye mahafali haya ya 11 ya shule ya sekondari ya Geita Adventist, na kwa hiyo kama mlivyoona na kusikia jinsi tulivyoendelea leo, tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba mahafali yetu haya yanakuwa na ushauri pia kwa masuala ya maadili, kwa sababu ndio changamoto ya ulimwengu tulionao kwa sasa. Unajua zamani tulizosoma sisi ni tofauti sana na sasa. Changamoto imekuwepo kwa sababu ya utandawazi na changamoto hasa za mitandao hii ya kijamii. Ni ngumu sana kwa watoto kuchagua kipi kilicho bora.